Salamu alaikum ndugu mpenzi mtazamaji wa Chisco Media. Ni hii leo siku ya 27 ya mwezi wa kwanza. Tuko tena ndani ya viwanja hivi vya Kabuku mjini, tukikuletea mpambano mkali kati ya timu hizi mbili, timu kutoka Handeni ambayo inaitwa Madebe FC iliyovalia jezi nyekundu na timu iliyovalia jezi nyeupe, timu ya Chipukizi kutoka hapa hapa Kabuku. Kumbuka ni Nyambuge Cup inakujia mbashara kutokea viwanja hivi kupitia Chisco Media. Inakwenda kugonga, inatoka nje, inakuwa ni nini? Inakwenda kutenga na kimbilia goalkeeper pale aweze kuweka kupiga goal kick ile. Mpaka hivi sasa mabao ni bila bila, dakika ya 17 18 hivi ya mchezo. Anakwenda kuweka goalkeeper pale wa timu ya Chipukizi FC. Anawapanga vijana wake, anaambia jipangeni. Anarudi nyuma, anarudi nyuma, anajivuta kule mbali sana, anaangalia, anaambia sogea mbele vijana. Anaingiza juu juu huku katikati ya uwanja, ibiwa kwa kichwa pale, anakosea. Chezi namba 13 hivi anagonga huku pembeni, wanakwenda gonga kule Madebe FC katikati ya uwanja, lakini mabeki wanakaa imara, gonga huku juu juu, anabiwa kwa kichwa kule na mchezaji wa Chipukizi, anakwenda huku pembeni, anasukuma, anashika, lakini refa anasema nini? Faulu ile. Ni faulu ile, hapana. Refa anasema ni faulu ile. Kuna mchezaji mmoja alishika mpira huu, jezi namba ngapi utakwambia ndugu mpenzi mtazamaji. Kwa jezi 13 anaingiza huku katikati ya uwanja, lakini beki anakaa imara Chipukizi FC anagonga pale katikati, lakini jezi namba 17 Madebe FC anachenga mpira moja maridadi, lakini bado beki anakaa imara, gonga huku pembeni, lakini mpira unakuwa mwingi, unatoka nje, unakuwa ni mpira wa kurushwa. Geti ile anakwenda kuweka goalkeeper pale apate kupiga ile goal kick, anautenga mpira ule, anaambia sogeni mbele vijana, anarudi nyuma. Kumbuka ni Nyambuge Cup inaendelea ndani ya viwanja hivi, anapiga kijishuti hivi, anakimbilia kule, ni hatari, anakwenda kule tari kule, anakwenda jezi namba 10, anaangalia kiza kule pembeni, lakini nini? Inakuwa ni foul ile, offside ile. Anachanza katikati ya uwanja, anapiga kisigino kule, anakwenda Chipukizi FC, gonga katikati kule, anaangalia, anasogea Chipukizi, lakini anajibiwa, anakaa vizuri ya kwenda kule, lakini refa anasema ni offside. Wachezaji wawili watatu vile wamejenga kibanda, refa anasema ni offside ile, anakwenda kuweka ule jezi namba ngapi nitakwambia. Chipukizi FC ushaanza ukigo katikati ya uwanja, anasogea huku pembeni taratibu, anajisukuma, anajigonga, lakini anakosea ule, lakini anabaki anakaa imara, angalia ingiza juu juu huku katikati ya uwanja, bio kwa kichwa kule, bado anakwenda Chipukizi FC anagonga kule, lakini bado anakwenda, ni hatari kule, bado kule, lakini baki anakaa imara, inakuwa ni kona ile. Ilikuwa ni hatari ile, alikuwa anakwenda jezi namba 7 hivi mgongoni. Chipukizi FC alikuwa anakwenda kusalimiana na goalkeeper pale, lakini beki akatokea imara, jezi namba 17 mgongoni, anakweza kuondoa hatari ile, ni kona ile, inakwenda kona kuchongwa kutoka kaskazini magharibi mwa uwanja, anakwenda kuchonga jezi namba 8 mgongoni Chipukizi FC, anakwenda, ngoja tuone kona itazaa nini ile, anaweka pale pembeni, anarudi nyuma hatua chache, anaingiza juu juu huku katikati hatari, jibiwa kwa kichwa pale, anakaa imara, bado ni hatari, anakwenda angalia, anarudisha, lakini bado gonga kule, anajigonga wenyewe nini kule, refa anatoka, refa anasemaje? Ni nini ile? Kona ile. Vijana wanapambana kuhakikisha wanapata goli la mapema. Tayari ashaanza huku pembeni. Chipukizi FC anaangalia, anachungulia ile, anaingiza kule, ni hatari, gonga, lakini kwani goal kick ile ile anatoka sentimita chache juu ya lango. Kumbuka ni Nyambuge Cup inakujia mbashara kupitia Chisco Media. Kama bado hujaingia kwenye YouTube channel yako, unaandika neno Chisco Media, Basi utaweza kupata mipambano hii live kutoka viwanja hivi vya Kabuku mjini kwa udhamini mnono wa Nyambuge Cup. Anakimbilia kule jezi namba 8 mgongoni, anagonga kichwa kule lakini anakosea, beki anakaa imara kule. Chipukizi FC anagonga kule katikati ya uwanja, anazunguka 1 2 3, anaangalia, ingiza katikati ya uwanja kule, anakimbilia lakini beki anakaa imara huyu, anagonga ile katikati ya uwanja, jezi namba 17 Madebe FC bado anakaa imara Madebe FC, lakini bado beki anakaa imara huyu Chipukizi FC anagonga, lakini mpira unatoka nje na kwenda kurusha, anakwenda kurusha jezi namba 17 huyu Madebe FC. Shagonga huko katikati, lakini hakuna mtu, goalkeeper anatokea mpira ule na kuweza kuweka ndani ya himaya yake. Anaambia sogea, anaingiza juu juu huku katikati ya uwanja. Inajibiwa kwa kichwa huku na beki jezi namba 14 mgongoni huyu Madebe FC, na mpira unatoka nje na kwenda kurushwa. Anakwenda kurusha huyu jezi namba 7 mgongoni huyu Chipukizi FC, anaangalia, anarudisha nyuma huku. Anakwenda kumwangalia jezi namba 14 mgongoni, anaangalia, gonga huku katikati ya uwanja, anakimbilia kule. Chipukizi anakwenda, ingiza kule hatari, anakwenda kule. Nini ile, lakini akosea, beki anakaa imara, anagonga huku Chipukizi FC na mpira unatoka nje na kwenda kurusha kuelekea timu ya Madebe FC. Tayari asharusha vijana haraka haraka, anatishia 1 2 3, anaingiza huku pembeni, piga kisigino kule, lakini beki anakaa imara, anaondoa ile jezi namba 4 mgongoni. Chipukizi anakimbilia, anakwenda Chipukizi, gonga kule, beki anakaa imara, jezi namba 4 mgongoni huyu Chipukizi FC anaingiza huku katikati ya uwanja, gonga kichwa kule, beki anakaa imara kutoka ndani ya Madebe FC, anaingiza huku jezi namba 7 mgongoni, anakimbilia kule, anakwenda kule, anakimbilia jezi namba 10, apiga chenga moja moja, kwenda kule, gonga kule, hatari, gonga kule, kwa nini ile goal kick ile? Ilikuwa ni hatari ile. Mchezaji jezi namba 7 huyu Madebe FC alibaki yeye na kipa, akagonga mpira ukatoka nje, tayari shaanza katikati ya uwanja Chipukizi FC kutoka Buku, anaangalia katikati ya uwanja, gonga huku, wanatembea vijana kule, nini refa anasema ni faul ile, itapata kupigwa kuelekea timu ya Chipukizi FC, amini Madebe FC kutoka Handeni. Anakwenda kuweka huyu jezi namba 7 mgongoni Chipukizi FC. Anarudi nyuma hatua chache, anaangalia nini cha kufanya ndani ya dakika hizi za 20 30, na anaingiza juju huku, hatari, gonga kule, na gonga mtambaa panya kule, natoka nje na kuwa ni goal kick ile. Ilikuwa ni shambulizi la akili, iliingizwa gonga mtambaa panya na kutoka nje na kuwa ni kona ile. Anakwenda Chipukizi kugonga kona ile kutoka kusini magharibi mwa uwanja. Anakwenda kuchonga kona ile kutoka kusini magharibi mwa uwanja. Usikilize kona ile. Anajivuta, ingiza juu juu huku katika uwanja, piga kichwa kule, anakosea, lakini inakuwa nini? Refa anasema nini ile? Refa anasema ni foul, itapata kupigwa kuelekea timu ya Chipukizi FC. Anakwenda kuweka goalkeeper pate kupiga ile goal kick ile. Kumbuka Nyambuge Cup inakujia mbashara kutokea viwanja hivi vya Kabuku mjini. Ni timu hizi mbili zikikutana wasimu hawa. Timu ya Madebe FC inapepetana vikali na timu ya Chipukizi FC kutoka Kabuku hapa. Na timu hii ya Madebe FC inatokea kule pembeni pembeni karibu na Morogoro Morogoro kule. Madebe FC inatokea Handeni huko karibu na Morogoro Morogoro kule. Anagonga huko katikati ya uwanja tayari vijana wakaa imara, jezi namba 13 mgongoni huyu. Anakwenda kule lakini refa anasema ni offside ile. Ni offside, itapata kupigwa kuelekea timu ya Madebe FC. Anakwenda kuweka huyu tayari ashaanza Chipukizi FC katikati ya uwanja kule. Anagonga katikati kule. Kaa imara hivi, anaangalia nini, anaingiza kule. Anakimbia kule, gonga kichwa kule, beki anakaa imara huyu Madebe FC. Anakimbia jezi namba 3 mgongoni kule, gonga kule lakini bado kimbia jezi namba 8 huko Madebe FC anasogea. Anakosea pale, beki anakaa imara huyu Chipukizi FC, anaangalia kapteni huyu. Anagonga katikati ya uwanja, jibiwa pale kwa kichwa, anagonga kichwa lakini refa anasema ni foul ile. Itapata kupigwa kuelekea timu ya Chipukizi FC. Anakwenda kuweka jezi namba 12 mgongoni huyu Madebe FC. Anarudi nyuma, anagonga juu juu huku katikati ya uwanja, anakimbilia kule, jezi namba anasukuma kule, lakini refa anasema twende, anaanguka chini lakini bado gonga kule, anaweka chini. Refa anasema nini? Ni foul ile. Ni foul. Kuna mchezaji mmoja alipigwa laza moja matata pale chini.
Yupo chini anagagaa na refa anakwenda kumuona, anaambia cheza mchezo, mpira ni mchezo wa kiungwana. Mpira ni mchezo wa kiungwana usiotaka vurugu, shida yoyote.
Madebe kutoka
Kwa hiyo anajaribu kumuona, lakini mchezaji bado yuko chini anagagaa pale.
Anagaragara pale. Huduma
Takwambia ni nani yuko chini, simuoni vizuri na jezi namba yake, namba yake siioni vizuri mpenzi mtazamaji.
chupi la bati akiwa
Kumbuka ni Chisco Media anakuletea matangazo haya moja kwa moja kutoka viwanja hivi vya Kabuku mjini. Kama bado hujasubscribe basi unaweza kuandika neno Chisco Media ndani ya channel simu yako janja. Unaingia upande wa YouTube unaandika neno Chisco Media, utaweza kupata matangazo haya live. Kumbuka unaweza kushare, unaweza kucomment, kusema ni nini unashauri, ni nini unakiona kule kifanyike, ili tuweze kukuletea matangazo haya na haya yanayofuatia mbashara kutokea viwanja hivi. Anagonga yuko, lakini beki anakaa imara, jezi namba 14.